Ni mwezi na siku 14 zimekatika tangia mtoto wa DiamondPlatnumz na Tanasha ambaye anaitwa Naseeb Junior aweze kuzaliwa. Sasa wengi wamekuwa wakisubiri kumuona, na kama unakumbuka tulifanya interview na Queen Darleen, wakasema kwamba kuna utaratibu watapanga pengine kumuonesha zikitimia siku 40. Sasa siku 40 zimefika, lakini bado halijaweza kufanyika zoezi hilo. Pengine watakuja kulifanya hivi karibuni. Sasa Mama Dangote ama mamake Diamond ameweza kuposti picha, na hii ni kwa mara ya kwanza ambayo inamuonesha mtoto huyu muonekano wa mdomo wake. Unafahamu picha ambazo amekuwa akiziposti zamani, alikuwa anaziba, anamuonesha tu upande mmoja wa sura ama ataziba mdomo, pua, anaacha tu macho na vitu vingine kama hivyo. Lakini hii ameweka akiwa anaonekana mdomo wake, na wengi waliopita kwenye posti hii wameweza kuifananisha midomo ya Naseeb Junior na watoto wa ZARI the Boss Lady, especially Nillan. Nimeona anatajwa sana hapa, wengi wakisema kwamba Naseeb Junior kafanana na midomo na Nillan, au vipi? Sasa wote hawa ni watoto wa Diamond. Sasa Diamond alivyoiposti hii ameandika tu Naseeb Junior, alafu akaweka emoji ya Simba. Aunty Ezekiel akaja akacomment hapo akasema midomo sasa jamani ile ile, akaweka emoji za kopa. Kilichofuata hapo ni mvua ya comments za mashabiki wengi wakisema mbona kafanana na Nillan, kafanana na Nillan. Kweli Diamond una damu kali. Umeona? Kwa mfano huyo ameandika mdomo kama Nillan jamani, kweli Diamond ni shida. Wewe ni mzee wa kujizaa, umetoa copy and paste. Mwingine akaandika lips denda jamani, lips za Diamond kabisa hizi. Haya, huyu mwingine akaandika da, huyu Chibu mtupu, sema kafanana na Nillan. Mwingine akaandika lo exactly like Nillan, kwa maana kwamba anaonekana kama Nillan. Mwingine akasema wale wale jamani, yani nikiangalia hii picha namuona Nillan mtupu. Haya, mwingine akasema huyu mtoto kafanana na Nillan. Mwingine akaandika mlisema ati anafanana na nani, mbona midomo kama ya Nillan? Kweli Diamond damu yake kali. Mwingine akaandika ha, mashallah, hapo Naseeb kajizaa, yani kadomo kama mwenyewe Nasibu mpaka hapo alipofikia, ila mtoto huwa anabadilika badilika, lakini tumeshaona kuwa kuna vitu permanent vya baba hapo, ala amkuze. Mwingine akaandika midomo haihitaji DNA. Yani hapo huna shida ya kumlaumu Tanasha kabisa, kwa sababu ukiangalia tu unajiona mwenyewe. Huyu anasema kwamba Diamond hahitaji hata kwenda kupima DNA ama kuwa na mashaka na mtoto huyu, kwa sababu vitu vingi vya kwake vinaonekana kwa huyu mwanae. Mwingine akaandika mimi naangalia mdomo tu jamani, nishapata jibu kwamba huyu mtoto kafanana na Nillan. Mwingine akaandika da, hii ni copy ya Nillan kabisa. Umeona? Huyu mwingine akaandika sincerely speaking, tukitoa utimu huyu mtoto looks exactly like Tiffah and Nillan, yani midomo same same, Tiffah, Nillan, Naseeb Junior same. WhatsApp group roho safi kabisa. Umeona eh? Mwingine akaandika dope, yani Diamond kweli umejua kujizaa, sio mchezo. Hapo namuona Nillan ni mtupu, kweli damu yako kali, Simba baba lao. Haya, mwingine akaandika nishaona mdomo wa Chibu, hakika ni damu yetu hii, Simba. Mwingine akaandika watoto wa Chibu wote wamefanana midomo na baba yao. Kweli nembo ya Diamond ni mdomo tu, na mwanamke yeyote ambaye atazaa na Diamond alafu mdomo ukawa sio kama wa Diamond, basi huyo mtoto ni batili. Umeona? Hao ni mashabiki ambao wameweza kuandika comments zao. Mwingine akaandika tu mdomo kama kawaida, Tiffah, Nillan wote sawa, na Naseeb Junior wamefanana kabisa. Haya, huyu mwingine akaandika huyu naye watasema wa Ivan ama vipi? Unakumbuka Nillan kidogo watu walikuwa wanaleta doubts hizo kwamba ni mtoto wa Ivan. Kuna stories zilikuwa zimezagaa kipindi cha hivi karibuni. So watu wengine huyu ame comment kwa kusema nyinyi mlikuwa mnadhani hivyo, je, mtasemaje na Naseeb, je, mbona amefanana na Nillan? Kwa hivyo unaweza kaelewa kwamba wote hawa ni copy za Diamond. Mwingine akaandika mwambie Tanasha anyamaze, asiwajibu chochote, asitoe kiki kabisa. Hapo washapata majibu ya wazi wazi kwamba mdomo ni wa Chibu Simba. Mwingine akaandika Yesu, kopi ya Nillan imepatikana. Mwingine akaandika midomo hii hakuna lolote, ni midomo ya Nillan mitupu. Umeona? Kwa hivyo asilimia kubwa ya comments ambazo zimewekwa kwenye hii posti, watu wanafananisha midomo ya Naseeb Junior na mtoto wa ZARI the Boss Lady pamoja na Diamond ambaye anaitwa Nillan, lakini kuna wengine wamemfananisha na Tiffah. Unajua ukiangalia midomo ya Tiffah na Nillan kidogo fulani hivi kuna ufanano kwa sababu wana midomo fulani minene minene kama ya baba yao Diamond. Kwa hivyo asilimia kubwa ya watu ambao wameweka comments hapa wanasema kwamba Naseeb Junior kafanana na Nillan mtoto wa ZARI the Boss Lady na Diamond. Na Mama Dangote kaiposti hii picha maksudi kwa sababu amecrop, hajaonesha macho wala pua, ameamua tu kuonesha mdomo, Akitaka kuwaambia jamani, angalieni sasa Diamond anavyozitoa hizi copy au vipi? Unaona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.